Stara ya mwanaume katika ibada anatakiwa astiri kuanzia kitovu chake na magoti pia ayafunike. Kwa maana mwanaume akiingia katika ibada hali ya kuwa sehemu ya magoti au sehemu ya mapaja kupanda hapa katikati, kwa kuna sehemu yote kuna dhihiri, kuko wazi, ujue hapo ana stara kwa mujibu wa ibada, na swala yake hiyo itakuwa haina kazi. Na hapa sisi vijana ndo tutahadhari sana kipande hiki. Vijana sisi mara nyingi sisi mavazi yetu huwa tunakwenda madukani tunaangalia hiyo hiyo ile pasuka pasuka umwe ndio fasheni zetu yani. Yaani unaiacha nzima unanunua mbovu. Hizi ni fasheni. Kwa hiyo tunakwenda na wakati, haina shida. Lakini unapoingia katika ibada lazima uchunge kwamba ujue kwamba kama imepasuliwa sehemu za mapaja na mapaja yanadhihirika, ujue hapa kwa mujibu wa ibada sina ibada. Hiyo ifahamike. Lakini pia kinachozingatiwa katika mfumo wa stara kwa huyu mwanaume, kama ni kufunika kitovu na sehemu ya magoti, kuanzia kitovu na sehemu ya magoti ya katikati hapo mpaka kufunika magoti, kama ndivyo hivyo, basi inazingatiwa na mzunguko wake. Mzunguko wake. Nikisema mzunguko wake, maana yake isieleweke kitovu tu ndio kistiriwe. Maana mwingine inawezekana ikawa sawa, amestiri kitovu, lakini akiinama sehemu ya kiuno iko wazi, yaani fulana linakuja juu, alafu hii nguo ya chini inashuka kidogo, yaani sehemu ya kiuno hapa pako wazi. Kwa hiyo utazungusha kutoka kwenye kiuno hapo, uwazi huo kuja hivi, utakuwa uko ndani au chini ya kitovu au juu ya kitovu. Kama itakuwa chini ya kitovu, maanake hapo ni sehemu ya uchi ambayo hujastiri. Kwa mujibu wa hali hiyo, ibada hapo itakuwa hakuna. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo ni mamoja, umevaa katakei mwenyewe au imeshuka tu nguo au ukiinama kwa mujibu wa modo zako, ukiinama ile nguo ya juu inakuja juu, ya chini inashuka chini, katikati pako wazi, hapo unaswali uchi kwa mujibu wa sheria za kiibada. Kwa hiyo lazima ili pia tulichunge, ni sharti ili ibada yako iswihi, lazima hili pia Muislamu ulichunge. Lakini pia lingine linalozingatiwa, vazi utakalokuwa umevaa linazingatia pia lisionyeshe rangi ya ngozi, lisionyeshe rangi ya ngozi, iwe ma yamnau idraka launi, iwe vazi ambalo linakwenda kuziwia kuonyesha rangi ya ngozi. Yaani kwa mfano inawezekana ikawa umevaa nguo yako umejistiri kabisa kuanzia juu mpaka chini, lakini nyepesi kiasi ambacho vitu vya ndani vinaonekana vile kama kioo. Hii pia inazingatiwa sio stara, inazingatiwa kuwa sio stara. Lakini hapatazamwi ikiwa nguo itakuwa labda imeonyesha michoro ya viungo vyako, labda nguo imembana mtu, mavazi mengine nguo imembana kabisa, kwamba kila kiungo kimejichora kwa utaratibu wake kabisa, muda wa kuwa haionyeshi rangi ya ngozi, hiyo ni stara kwa mujibu wa ibada, ikiwa imestiri kwenye maeneo yale husika, yani kitovu kushuka hapa mpaka chini, muda wa kuwa haionyeshi nini rangi ya ngozi, hiyo ni stara kwa mujibu wa ibada, haina shida. Tunaelewana vizuri hapo eh? Lakini ikionyesha rangi ya ngozi, hata kama umejifunika mwili mzima, stara hakuna. Kubana kwa nguo katika ibada haina shida, ila isionyeshe rangi, lakini pia istiri maeneo hayo niliyoyasema. Lengine pia la kuzingatia katika stara kwa upande wa huyu mwanaume vile vile ni kwamba yale mavazi yake atakayoyavaa panazingatiwa sehemu ya mzunguko pamoja na sehemu ya juu. Ndio maana huku juu lazima kubane huku juu, chini ya kuzingatiwi. Yani inawezekana ikawa mtu amevaa ima msuri amefunga hapa sehemu ya juu ya kitovu, amebana msuli wake vizuri, lakini ndani chuku chuku, ule msuli ndani chuku chuku, hauna chochote. Muda wa kuwa hauonyeshi rangi ya ngozi, haina shida. Hata kama huku chini kuko wazi, ina maana mtu kama atachungulia kwa chini anaweza akaona vitu, lakini akiangalia kwa juu haoni kitu. Panazingatiwa huku stara ya juu na sio chini.
Inaeleweka vizuri. Kwa mfano, unaweza ukawa umevaa kanzu kama mimi nilivyovaa, lakini nikaachilia hapa, nikafungua kama nizipo kama vifungo, nikavifungua kabisa, nikaviachilia kiasi ambacho nikiinama hivi, yani inakwenda kuonyesha mpaka sehemu za ndani. Mtu anakuangalia hivi anaweza kaona, yani sehemu za ndani zinadhihirika. Sinaeleweka vizuri, lakini kupitia juu hapo, kwa mujibu wa ibada, stara hiyo haifai, lazima huku juu kuwa kumestiriwa. Kwa hiyo funga juu huku, usiachilie open. Ukiachilia wazi, pakiwa panaonyesha mpaka sehemu ambayo inahusika na uchi, hapo ibada itakuwa hakuna. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza tuzingatie haya, stara ya mwanaume katika ibada, vazi lake liwe limestiri kuanzia kitovu na kufunika mpaka kwenye magoti. Hapo nimeeleweka eh? Mashehe, mmenielewa? Lakini pia kinachozingatiwa chengine, stara yake isionyeshe rangi ya ngozi. Chengine kinachozingatiwa kwamba mzunguko mzima wa maeneo ambayo itakuwa kustiriwa yanatazama mzunguko mzima, sio kwa mbele tu, kwa nyuma kukiwa wazi hakutazamwi, hapana. Lakini lingine la kuzingatia kwamba juu usiwe wazi kukaa kunaonyesha mpaka sehemu zile ambazo zinatakiwa kustiriwa. Hii ndio stara ya mwanaume. Ama mwanamke katika ibada, stara ya mwanamke katika ibada, stara ya mwanamke katika ibada, mwili wake wote unatakiwa ustiriwe. Vinavyosamehewa, uso unaweza kuwa wazi na viganja vya mikono vinaweza vikawa wazi. Wanazuoni wakaongeza kwamba viganja vya mikono vinaingia pia na viganja vya miguu, vikanyagio vinaweza vikawa wazi, haina shida. Lakini nje ya hapo, kila kilichopo kwa mwanamke katika mfumo wa ibada kikiwa wazi tu, hamna kitu. Sasa unaweza ukakuta watu wanakuja msikitini, wengine labda Ijumaa zile, mtu kavaa kata mikono, yani nguo yake singlendi, alafu ule mtandio wake wa kidesign tu umefunika hapa, mikono huku iko wazi, hapo hamna ibada, hamna ibada kwa mujibu wa stara ya kiibada. Lakini pia hata kama itakuwa nguo yake imekuwa fupi, yani miguu miundi inaonekana, pia hapo kwa mwanamke hakuna ibada, hakuna ibada. Lazima tuzingatie haya, tuwaelekeze tunapokuwa majumbani kwamba nguo gani mwanamke anatakiwa aswali nayo. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo leo nilikuwa nazungumzia katika kipengele cha muhimu cha mtu mwenye kuswali anatakiwa astiri satrul aura, kustiri uchi wake kwa mujibu wa ibada ya swala. Nadhani nimeeleweka hapo. Dakika zangu zimeisha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.